Vikosi vya Israel vimeongeza mashambulizi katika maeneo kote ukanda wa GAZA kaskazini licha ya majadiliano mapya ya kusitisha mapigano yanayoendelea. Watu wasiopungua 50 wameuawa katika kipindi cha saa 24 zilizopita na kadhaa kujeruhiwa katika mashambulizi kote katika eneo hilo lenye mzingiro, Wizara ya Afya ya GAZA imesema Jumanne ya leo. Mizinga ya Israel ilizidisha mashambulizi katika baadhi ya wilaya za jiji la GAZA kama vile Shujaiya, Sabra na Tal al-Hawa, ambapo wakazi waliripoti baadhi ya mapigano makali zaidi tangu kuanza kwa vita. Vikosi vya Hamas na Jihadi ya Kiislamu ya Palestina vimesema vilipigana dhidi ya wanajeshi wa Israel huko Tal al-Hawa kwa kutumia roketi za kupambana na mizinga na moto wa mizinga na kusababisha majeruhi. Wakazi wa jiji la GAZA waliripoti milipuko na mapigano mengi ya bunduki pamoja na mashambulizi ya helikopta usiku kucha katika vitongoji vya kusini magharibi. Jeshi la Israel limeelekeza nguvu zake kwenye jiji la GAZA baada ya kutangaza kuwa lina taarifa za kijasusi zinazoonyesha wapiganaji wa Hamas na Jihadi ya Kiislamu ya Palestina wanatumika huko. Wakazi wa jiji la GAZA sasa wameambiwa wahamie katika wilaya katikati ya Deir el-Balah ambayo Umoja wa Mataifa umesema tayari imejaa sana na Wapalestina waliohamishwa kutoka maeneo mengine ya ukanda wa GAZA. Katika wiki za mwanzo za vita, Israel ilikuwa imewaambia raia wa kaskazini mwa eneo hilo wahamie kusini, ikitangaza eneo hilo kama eneo salama, lakini baadaye ikaongeza mashambulizi yake huko. Maha Mahfuz alikimbia nyumbani kwake na watoto wake wawili na Wapalestina wengine wengi kutoka kitongoji cha Zaitun katika jiji la GAZA. Akizungumza na Al Jazeera, amesema eneo lao halikujumuishwa katika maagizo ya hivi karibuni ya kuhamishwa, lakini akieleza, tumejaa hofu kwa sababu mabomu na risasi vipo karibu sana nasi. Watu 7 waliuawa katika mlipuko wa nyumba katika kambi ya wakimbizi ya Nuseirat katikati mwa GAZA. Watu 6 walikufa katika shambulio kwenye nyumba katika mtaa wa Al-Jalaa kaskazini mwa jiji la GAZA, na wengine 3 waliuawa katika bomu huko Lababida. Marwan Al-Sultan, mkurugenzi wa hospitali ya Indonesia, alisema ilipokea wagonjwa 80 na majeruhi kutoka hospitali ya Al-Ahli. Walilazimika kuwekwa katika kila kona, alisema, huku vifaa vya matibabu vya GAZA vikiwa vimezidiwa na majeruhi, huku vikihangaika kuendelea kufanya kazi kutokana na mashambulizi ya Israel na uhaba wa vifaa. Kesi nyingi zinahitaji upasuaji wa dharura. Kesi nyingi zina risasi moja kwa moja kichwani na zinahitaji uangalizi wa kina. Mafuta na vifaa vya matibabu vinapungua, alisema. Aliongeza hospitali hiyo pia ilipokea miili 16, nusu yao wanawake na watoto. Mahmoud Basal, msemaji wa ulinzi wa raia, alisema jeshi lililipua nyumba katika eneo la Jaffa la jiji la GAZA na watoa huduma wa kwanza waliona watu wakiwa wamelala chini na hawakuweza kuondoa. Katika taarifa ya hali ya mambo Jumanne, jeshi la Israel lilisema vikosi vyake viliondoa makumi ya wale lililowaita magaidi na kupata silaha nyingi wakati wa operesheni zake katika jiji la GAZA. Wanajeshi wake wanaendelea na uvamizi juu na chini ya ardhi katika kitongoji cha Shujaiya, iliongeza. Ofisi ya kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa imesema imekasirishwa na maagizo ya hivi karibuni ya uhamishaji mkubwa, huku raia wakiendelea kuuawa na kujeruhiwa. Watu wasiopungua 38,243 wameuawa GAZA na wengine 88 na 33 kujeruhiwa katika vita vya Israel tangu Oktoba 7, kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya GAZA. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.